Waswahili wanakuambia penye njia pana nia, lakini mwenda pole huwa hajikwai na haraka haraka haina baraka. Lakini nakwambia ni siku ambayo imekuwa vizuri. I hope kwamba uko hapa lakini unanisikiliza vizuri na pia unanipata vizuri zaidi. Ukitaka usizeeke mapema, kitu cha kwanza ni lazima, acha nikupe sasa siri ya kitu ambacho unaweza ukakifanya usizeeke mapema. Si dawa. Unajua unaweza ukakutana na mtu kimfano kuna rafiki yangu mmoja hivi, yaani kisimama naye pembeni hapa, unaweza ukasema huyu bwana ni mtu sijui mwenye miaka mingapi, lakini amezeeka sana. Sio kuzeeka hivyo, lakini ukiangalia alipozeeka ni kwenye sura, lakini haelewi yani maisha. Ni kwa sababu huyu mtu alikuwa na mawazo sana. Unajua mawazo pia yanapelekea kuwa na, usiseme mimi sina, mbona mimi, yani usijinyanyase mwili wako. Unajua mwili unahitaji vitu ambavyo vinaweza kupeleka mbele katika ukuaji, lakini unajitia mawazo, unalala ndani. Jamaa amezeeka mno. Huyu ni rafiki yangu, huwa anakutaniaga sana, namuita mzee baba kwa sababu ni mzee mzee hivi, lakini ni kijana, yani kijana mzee. Sasa njia rahisi ya kufanya wewe na wewe usizeeke, hakikisha mwili wako unakuwa comfortable, alafu pia unajiweka katika lishe bora, lakini pia uwe ni mtu wa kufanya mazoezi. Tunaona kuna watu asubuhi wanafanya jogging, lakini pia kuna watu wanaruka kamba, lakini pia wachezaji. Unajua ndio maana asilimia nyingi mchezaji hazeeki zeeki hovyo, lakini pia ukiangalia yuko comfortable, yupo ana confidence fresh, kwa sababu wao muda wote ni watu wa mazoezi. Lakini ni vipi na wewe pia usiwe ni mtu wa mazoezi. Lakini pia jambo ambalo pia nimekuandalia leo nyingine ni kuhusu katika swala zima la kutokuwa na future. Unajua sisi tunakwama sehemu kubwa sana, au hatufiki sehemu ambapo tunahitaji. Tunakuwa tu natamani niwe na nini, natamani nafanya hivi, natamani niwe na mtu fulani, lakini hatuna future. Kimfano tukiingia katika swala la mapenzi, labda mfano unataka uwe na msichana, lakini sio unamtaka tu, yani una future naye gani? Ndio maana kuna wadada wengine ukiwatongoza wanakuambia sijui nini, anakuambia una future na mimi, yani kwamba una malengo na mimi, yani tuwe na malengo. Unaweza ukamtongoza tu mtoto watu alafu una malengo naye unataka kumchezea, hicho si kitu ambacho kipo sawa. Ndio maana mwisho wa siku anakuja jamaa mwenye future, ni kama ni tipa linamwaga mchanga alafu linachota mchanga mwingine, kwa hiyo unapigwa juu kwa juu. Kwa hiyo wale wazee wa kudokoa dokoa kudangdang wale tuache hivyo vitu, yani kuwa na future na mtu wako. Wanakuambia ukitaka kufika mbali na mpenzi wako basi kuwa na malengo naye, anataka gari, anataka nyumba, sijui nini. Hayo yote ukiwa na future baadaye mnaweza mkayapanga, alafu mambo yakawa vizuri kabisa. Lakini pia katika upande wa kazi, unajua kuna watu wengine wanafanya kazi lakini hawana future ya kazi, kwa sababu unaweza ukasema labda kimfano ukisema labda wewe unataka kufanya kazi fulani, labda umeona kazi fulani inalipa. Let's say tuchukulie mfano duka, labda unataka kufungua duka la jumla ama kibanda cha M-Pesa, lakini unasema natamani kufanya. Sawa, tunaambiwa ukitaka kufanya jambo lazima uwe na ule kitu nakwambia kuia kitu unachokitaka, sio unafanya tu alafu kumbe hakipo katika malengo yako. Kwa hiyo ukiwa na malengo kitu fulani, nataka nifanye kitu fulani, basi fanya kweli. Yaani kama ni pesa umeandaa ni kwa ajili ya, yani wewe fanya, usiangalie nyuma. Ukiona kuna maana, tunajua kuna watu unaweza kufanya kitu fulani ukamfuata rafiki ukamwambia labda Musa ama dada, hata baadhi ya wazazi, labda mjomba nini, mwambia mimi nataka nifanye kitu fulani, akwambia mjomba, hiyo hela bora tukanywe. Au mjomba, hiyo hela hiyo, sikiliza hapa tule. Mjomba, ukitaka ufungue M-Pesa utaishiwa, sijui anko, sijui nini. Au rafiki unambia mwanangu, hiyo hela bwana achana nayo, tusui, au ufanye kitu fulani, umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki hawapo katika reality ya kukuelekeza idea ya kitu fulani, lakini wanakuambia sometimes tuzibe masikio yetu, tufanye kinachotuhusu kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu huyo ambaye Unaenda kumwambia hukuzaliwa naye. Tunapeana tu urafiki, lakini ukiona uelewi, sometimes tuzibe masikio yetu, tufanye kitu ambacho kinatuhusu. Wewe waache waseme, waache wanene. Ukitaka kufanya jambo lako, whatever management, whatever kitu fulani, basi wewe fanya. Yaani uwe na malengo na hicho kitu ambacho unaweza ukakifanya. Lakini pia jambo jingine katika kuwa na malengo ni lazima uwe na malengo ya mwaka. Hili jambo huwa watu pia wanalisahau sana. Hili lakini pia linawalenga sana hususan watu ambao wapo katika makampuni, lakini katika either katika, I mean, katika tasnia mbalimbali, lakini pia katika mambo kadha wa kadha. Tukichukulia mfano katika makampuni ama katika kampuni fulani, hata sio kubwa sana, mfano tu una kampuni fulani labda ya maziwa, ya kutengeneza kitu fulani, lakini hatuna malengo na kile kitu. Tuna yani malengo ya mwaka kwamba baada ya mwaka fulani naweza nikaongeza let's say kiwanda cha pili ama kupanua kiwanda changu. Lakini pia lazima ujiulize huu mwaka mpaka labda katikati ya mwaka pale, tunasema katikati ya mwaka uangalie nimepata asilimia ngapi. Unaweza tu ukafanya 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 vitu, lakini kumbe kuna sehemu kuna tafunwa, kuna menywa, lakini wewe hujui. Una wafanyakazi zaidi ya 100, una wafanyakazi zaidi ya 220, lakini kumbe wewe unabobea hasara. Mwisho siku unaenda kuangalia bajeti yako, kampuni yako imeshuka sana sana. Kama ni zile asilimia 60 zinaenda 70, 80 mpaka 100, unakuta zimeshuka mpaka 30. Sasa unajiuliza nimekuwa wapi? Lakini baadaye ukikaa sana utakuta kujiuliza, kumbe kuna sehemu nilikuwa nakosea. Umeona, kuna sehemu nilikuwa nakwama. Kwa hiyo ukijua hivyo kabla ya mwaka kuingia, ndio maana unaambiwa uwe na malengo ya mwaka katika nyaraka zako unavyoandika kwamba tarehe fulani lazima niangalie bajeti yangu hivi na hivi. Kwa hiyo ukiwa na malengo ya mwaka pia jambo litakuwa zuri, lakini pia uwe na uwiano wa kitu ambacho unakifanya, yani uwe better than kitu ambacho hicho unachokifanya, uwe maradufu, yani uwe ni mtu tofauti na wengine. Kama unavyomuona mtu fulani yuko tofauti na mwingine kwamba yeye anavaa vizuri lakini uko hivi. Kwa hiyo wewe pia ujiweke tofauti na watu wengine katika biashara